بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tunaendelea na risala yetu, risala ya Kashfu Shubuhati, risala ya al-Imam Muhammad bin Abdul Wahhabi At-Tamimi An-Najdi rahimahullahu ta'ala. Tulikuwa tumeishia jana kwenye maneno yanayosema wala yajhadu karamati al-awliyai, na wala yajhadu, hawapingi kukanusha karamati al-awliyai, karama za mawalii, illa isipokuwa wanaokanusha na kuzipinga ni ahlul bid'i, watu wazushi, wadhalali, na watu wapotevu. Hawa ndio ambao wanaopinga karama za mawalii. Ahlus sunnah wal jamaa hawapingi hata jambo la kutembea kwenye maji hili, na tunawafikiana nalo. Inawezekana mtu akatembea juu ya maji hivi bila ya kuzama, haya yametokea. Kwa hiyo sisi hatupingi hili. Wa dinu llahi wasatun baina tarafaini, wa dinu llahi, na dini ya Allah, wasatun, ipo katikati, baina tarafaini, kati ya ncha mbili. Dini ya Uislamu yenyewe ipo katikati, kati ya ncha mbili, kuna ncha ya kulia na ncha ya kushoto. Ncha ya kwanza ni al-ifrat wat-tafrit, kuna kule kuzembea na kuchupa mipaka. Kwa hiyo dini ya Kiislamu ipo katikati, haizembei, haipunguzi wala haivuki mipaka, kati na kati. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, na ndivyo tulivyokufanyeni nyinyi kuwa ni umma uliokuwa mwadilifu wa kati na kati. Itakuna ili nyinyi Waislamu umma huu mje kuwa ni mashuhada ala nnas. Kwa hiyo nyinyi ni umma wa kati kati. Wanapatikana watu ambao ni wazembe wavivu, na wanapatikana watu ambao ni wachupa mipaka. Uislamu unapita pale katikati. Ndio hii inaposema wa dinullahi, na dini ya Allah, wasatun baina tarafaini, ipo katikati baina ya tarafaini. Tarafaini maana yake nini? Nimesema ncha mbili. Ncha ya kwanza ni ya mtu mzembe, kajinyima kheri, kajipunguza. Na ncha ya pili ni mtu aliyechupa mipaka na kuvuka mipaka kaendelea zaidi. Kwa dini ya Kiislamu inapita pale katikati ya hizi ncha mbili. Wahuda baina dalalataini, na Uislamu upo ni dini ambayo ni ya kati na kati, dini ya uongofu baina ya njia mbili zenye kupoteza. Hii inampoteza mtu na hii inampoteza mtu. Basi Uislamu upo katikati kwenye njia iliyokuwa ya mwongozo. Wa haqqun baina batilaini, na dini ya Uislamu ni ya haki, tena ipo kwenye haki katikati ya batili mbili. Huyu wakana batil na huyu naye ana batil, analingania kwenye batil na huyu analingania kwenye batil. Huyu anapinga karama na huyu hapa anavuka mipaka kwenye karama. Huyu hapa upande huu anakataa kabisa karama, hakubali kabisa karama.
Upande wa pili ambaye ni batili nayo kwenye hiyo karama anaikubali, lakini anafanyaje? Anavuka mipaka. Uislamu upo katikati kwenye haki, kwamba karama zipo. Uislamu unakubali kwamba kuna karama. Hapa ndipo tulipoishia jana. Qala Sheikh anasema fa idha arafta, pindi utakapojua, anna hadha alladhi, kwamba hili ambalo yusamihi almushrikuna, wanaliita washirikina, fi zamanina. Fa idha arafta, pindi utakapojua, anna hadha alladhi, kwamba hili ambalo yusamihi almushrikun, wanaliita washirikina, fi zamanina, katika zama zetu, naliitaje? Al-i'tiqadu, naita kwamba hii ni itikadi. Huwa shirku alladhi nazala fihi alquran, basi hiyo ndiyo shirki ambayo nazala fihi alquran, Qur'ani imeteremka kuizungumzia shiriki hiyo. Unapowasikia washirikina wazama jambo la itikadi, wanasema haya ni mambo ya kiitikadi bwana, tusiyaingilie, msiyazungumze kwenye kadamnasi ya watu, kwa sababu tauhid tufariqu al-umma. Hii mambo ya kiitikadi itikadi haya yanatenganisha umma. Basi hicho anachokikanusha hicho anachokikataza hicho, Sheikh anasema huwa shirku alladhi nazala fihi alquran, huo ndio ushirikina ambayo Qur'an imeteremka kuutahadharisha. Kwa wao nakwambia bwana, msiutenganishe umma kwa haya masala ya kiitikadi. Kimdadisi ukamvuta pembeni, masala gani ya kiitikadi unayosema hayo masala tusiyazungumze kwenye kadamnasi ya watu, utakuja kugundua masala hayo yana sehemu katika sehemu za ushirikina. Waqatala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na mtume amepigana vita annasa, amepigana vita, ameua watu, amepigana vita na watu, alaihi, juu ya jambo hilo la ashirku. Mtume kapigana vita na watu kwa sababu ya kutahadharisha shirki. Fa'lam, basi tambua ewe ndugu yetu Muislamu, anna shirka alawwalina, kwamba ushirikina wa watu wa mwanzo uko kabisa. Anna shirka alawwalin, kwamba ushirikina wa watu wa mwanzo akhafu, ni mwepesi sana, ni mwepesi sana, ni hafifu sana, min shirki ahli zamanina, kuliko ushirikina wa watu wa zama zetu, biamraini ithnain, kwa sababu mbili. Sheikh anasema tambua ya kwamba ushirikina wa watu wa mwanzo una takhfifu, ni mwepesi, una afadhali mno kuliko ushirikina unaotendwa na watu wa zama zetu, na hili ni kwa sababu kuu mbili. Ahaduhuma, sababu ya kwanza, anna alawwalina la yushrikun, kwamba wale watu wa mwanzo, watu wa mwanzo Quraish, la yushrikun, walikuwa hawafanyi shirki. La yushrikun, walikuwa hawachanganyi, hawafanyi shirki, sio itlaqan, walikuwa hawaunganishi baina ya hichi na Allah subhanahu wa ta'ala, hawaviunganishi, hawavichanganyi pamoja. Wala yad'una almalaikata, na wala pia wao walikuwa hawawaombi malaika, wal awliyaa, na mawalii, wale washirikina wa zamani, wale makufari walikuwa hawawaombi malaika, wal awliyaa, wala hawaombi mawalii, wal awthana, na authan maa Allahi, pamoja na Allah. Hawaombi jiwe pamoja na Allah, hawaombi mti pamoja na Allah, ndo authan, ndo authan. Kwa hiyo watu hawa ushirikina wao, Allah mtunzi anasema kwamba wao walikuwa hawafanyi ushirikina, wala hawawaombi malaika, wala hawaombi watu wema, wala walikuwa hawaombi majiwe, mawe, miti na nini na mizimu Pamoja na Allah walikuwa hawafanyi hivyo, ila isipokuwa walikuwa wanafanya hivyo, wanachanganya kumwomba Allah peke yake, firrakhai, isipokuwa firrakhai, kwenye raha, starehe. Kwa hiyo hapo ndio wanafanya shirki. Wakiwa kwenye starehe, maisha hayana tabu, mambo yanakwenda vizuri, pata hela, wanafanya jenga majumba yao, wanafanyaje? Basi pale walikuwa watu hawa hawafanyi ushirikina. Watu wa zamani, arraha ni starehe, arraha ni starehe. Kwa hiyo kwenye sehemu za starehe na mafanikio wao hawafanyi shiriki yoyote. Wa amma shiddatu, na ama kwenye shida, matatizo, misukosuko, fayukhlisuna lillahi dina, humtakasia lillahi, Allah peke yake, ad-dina, dini, humtakasia Allah peke yake dini. Kwa hiyo hapo wanamuomba Allah peke yake. Kwa tofauti kwenye starehe, mafanikio, mazao kupatikana, utaona makufari wale wa zamani kwenye starehe, kwenye mafanikio, hapo huwaoni kabisa wakimshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwenye starehe la yushrikuna wala yad'una almalaikata wal anbiya wala awthana ma'a Allah illa fi raha. Naam, walikuwa wanafanya shirki kwenye raha, kwenye starehe wanafanya shirki, wanaomba mawe, wanaomba miti, wanaomba kadha kwenye starehe. Ama kwenye shida na matatizo sasa, yakiwa bana, njaa, ukame, basi utawaona hapo wanazitakasa nia zao na kumwomba msaada Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anatoa mfano huko kwenye Qur'ani, anasema wa idha massakumudh-dhurru, na pindi massakumudh-dhurru, litakapokupateni dhara. Idha massakumudh-dhurru, pindi litakapokupateni dhara. Ni Waislamu, mashekhe, maduati, yote vile. Wa idha massakumudh-dhurr, na pindi litakapokupateni dhara, maskini, fakiri, kuunguliwa nini, sijui pesa kupungua, fil bahari. Sasa anasema madhara hayo, dhara hilo likakupateni baharini. Chukulia mfano sasa, mawimbi yamewakolea, yamewapiga kwenye meli yenu, na meli inakwenda kabisa hivi bwana, hii bila shaka sasa tunakwenda kuzama sasa. Basi Allah anasema dhalla man tad'una, wanapotea wote wale mliokuwa mnawaomba wote. Mlikuwa mnamuomba Lata, hapo hayupo tena, amepotea. Mlikuwa mnamuomba Uzza, tena hayupo. Mlikuwa mnamuomba Manata, tena hayupo. Mlikuwa mnamuomba nani? Dhalla man tad'un, wanapotea wale wote mliokuwa mnawaomba na kuwataka msaada kipindi kile ambapo mlipokuwa kwenye nchi kavu. Illa iyyahu, isipokuwa Allah peke yake ndo anayebakia peke yake. Wa amma shiddatu fayukhlisuna lillahi ad-din kama qala ta'ala wa idha massakum ad-dhurru fil bahri dhalla man tad'una illa iyyah falamma najjakum ila al-barri. Sikia Allah anasema hivi, falamma najjakum, na pindi tulipokuokoeni, na pindi tulipokuokoeni ila albirri, kuelekea albir. Falamma najjakum ila albarri, na pindi Allah subhanahu alipokuokoeni kwenye albar. Albar nini? Nchi kavu. Sasa mlikuwa baharini, mawimbi yamekupigeni, tauhidi ikapanda, washirikina wakaanza kumlilia Allah subhanahu. Falamma najjakum ila albarri, na pindi alipokuokoeni na kukupelekeni nchi kavu, sehemu ambapo hakuna maji, mkatoka mkavua samaki zenu mkaziweka mkaanza kuuza. A'radtum, mkapuuza tena. A'radtum, mkapuuza, mkarudi kule kule kwenye kufuru yenu na ushirikina wenu. Wa kana al-insanu kafura, Na amekuwa mwanadamu ni mwingi wa kupinga, ni mpingaji sana mwanadamu. Aya hii inathibitisha wazi ya kwamba wale washirikina wa zamani wakipatwa matatizo wanamkimbilia Allah subhana, akiwaondoshea matatizo yale wanarudi kule kule kwenye uovu wao. Waqala, pia anasema Allah subhana, qul ara'aytakum in ataakum adhabu Allahi au atatkum as-sa'atu aghayra Allahi tad'una in kuntum sadiqin bal iyyahu tad'una durrun tad'un aghayra Allahi tad'una in kuntum sadiqin bal iyyahu tad'una fayakshifu ma tad'una ilayhi in sha'a wa tansawna ma tushrikun. Allah anasema hivi, qul, sema ewe Muhammad, waambia, araaitakum, je, mwaonaje nyinyi washirikina makufar, mnaonaje, mwaonaje, in atakum adhabu Allahi, ikiwa itakuijieni adhabu ya Allah, au atatkum saatu, au kikakuijieni kiyama. Mawili hayo kati ya moja. Mnaonaje ikiwa adhabu ya Allah ikakuijieni au kikakuijieni kiyama? Aghaira Allahi, aje asiyekuwa Allah tad'un, mtamuomba? Anasema lau mnaonaje ikiwa kiyama kitafika, na sio tu kimefika, na wale mliokuwa mkiwaomba na kuwataka msaada nao pia wapo, kiyama hichi hapa na wao wapo. Anasema aghaira Allahi tad'un, je, asiyekuwa Allah mtamuomba? In kuntum sadiqin, semeni kama ni wa kweli, kwa sababu ndio. Na hii inaitwa nini? Inaitwa ainul yaqin, inaitwa ainul yaqin, inaitwa ainul yaqin. Ainul yaqin maana yake nini? Maana yake ulichokuwa ukikihadithia au kuhadithiwa sasa unakiona, ndio ainul yaqin, ainu al-yaqin. Kwa maana ule moto na ile adhabu uliokuwa ukihadithiwa utaipata, sasa unaona ishuhudia hii hapo. Sasa Allah anasema aghaira Allahi tad'un, je, asiyekuwa Allah mtamuomba? In kuntum sadiqin, bal iyyahu, bali yeye peke yake tad'un, mtamuomba. Fayakshifu ma tad'una ilayhi, atakuondosheni vile vyote mnavyomuomba kwavyo, vyote mnavyomuomba atakuondosheni, inshaa, ikiwa atapenda, atataka. Bali yeye peke yake tad'una, mtamuomba. Fayakshifu, atakuondosheni ma tad'una ilaihi, vile vyote mlivyokuwa mnamuomba ataviondosha, inshaa, ikiwa atapenda. Watansauna ma tushrikun, na mtasahau yale yote mliokuwa mkiyashirikisha mkiyafanya kuwa ni shirku billah, mtasahau. Hii ni adhamatullah, uwezo mkubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia Allah anasema wa idha massa al-insana dhurrun, na pindi mwanadamu akipatwa na dhara, dhara lolote lile, maradhi, fakiri, sijui nini na nini, akipatwa na dhara lolote lenye kumsibu, daa rabbahu, humuomba mola wake, muniban ilayhi, hali ya kurejea na kurudi kwa Allah subhana. Mwanadamu anapopata matatizo au madhara, basi amuombe Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa ni mwenye kurejea kwake, muniban ilayhi. Lakini pia anasema ila qawlihi, pa kwenye kauli yake, qul tamatta bikufrika qalila innaka min ashabin nar. Qul, sema Muhammad, tamatta bikufrika qalila, starehe kwa ule ukafiri wako uliochuma duniani, qalilan, kwa muda mchache, innaka min ashabin nar, hakika yako wewe ni katika watu wa motoni. Unaona aya hizi Allah pia anathibitisha ya kwamba mwanadamu akipatwa na madhara Humuomba Allah subhana. Na hawa ni baadhi ya washirikina waliopita enzi za Mtume. Wa qawlihi, na kauli ya Allah ya mwisho, wa idha ghashiyahum mawjun, na pindi ghashiyahum, itakapowafunika wao maujun, mawimbi, wakatembea na ngarawa zao baharini, pindi ambapo sasa mawimbi yakawa makubwa kwelikweli, yakawafunika kadhulali, yakawa ni kama mawingu. Sasa dhulal, mawingu yametanda kama vile mawingu, lakini sio mawingu, ni maji yale mawimbi makubwa yamewatanda, yamewafunika kama vile mawingu. Utawakuta hao waliofunikwa hivyo katika washirikina, da'u llaha, wanaanza kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, mukhlisina lahu din, hali ya kumtakasia kwake na dini, hali ya kumtakasia kwake na dini. Tayib, tunaona katika hizi aya washirikina waliopita zamani kwenye furaha wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kwenye matatizo, misukosuko, tabu, wao wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini sufia wa leo hii kwenye shida pia mshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala. Tulisoma kipindi cha nyuma hapa kwamba Muhammad Uthman al-Marghani anasema idha hamma au idha hasala lilmuridi hamman, muridi akipatwa na ham, stress, msongo wa mawazo, faliyunadi, basi anyanyue sauti aseme ya Ahmad at-Tayyib, ya Ahmad al-Badawi. Akiita hivyo tu basi ile hamu yake yote inaondoka, stress yake yote inaondoka, msongamano wa mawazo wote unaondoka. Kwenye shida sasa huyo, kwenye shida. Bali matokeo wengine wanasema kwenye matatizo kama hayo, sema ya fulan anqidhni, ya fulan anqidhni, namtaja jina lake, ewe fulani niokoe, ewe fulani niokoe, kwenye shida. Lakini hawa waliopita washirikina wa zamani kwenye shida, yukhlisuna lillah, wanamtakasia Allah subhanahu wa ta'ala, muomba Allah peke yake. Kwa farqun baina almushrikun au baina almushrikin alawwalin walmushrikin almutaakhirin, kuna utofauti baina washirikina waliotangulia na washirikina waliokuja hivi sasa. Faman fahima hadhihi almas'alata, yeyote atakayeyafahamu mas'ala haya, faman fahima hadhihi almas'alata, yeyote atakayeyafahamu mas'ala haya, allati wadahaha Allah, ambayo ameyaweka wazi Allah fi kitabihi, kwenye kitabu chake. Mas'ala gani shekhe? Wahia, nayo anna almushrikina, kwamba wale makafiri washirikina, alladhina, ambao kwamba qatalahum Rasulullah, aliwapiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam, yad'una Allah, wale walikuwa wanamuomba Allah, wayad'una ghairahu, na wanamuomba mwingine, fi rakhai, katika starehe na mafanikio wanamuomba Allah na vinginevyo. Washirikina waliopita zamani kwenye mafanikio, kwenye starehe wanamuomba Allah na wanaomba kitu kingine pamoja na Allah. Wa amma fi dharra, na amma katika madhara sasa, matatizo, misukosuko, tabu, nini, washiddati, na katika shida mbalimbali utawakuta fala yad'una illa Allah wahdahu, hawamuombi isipokuwa Allah peke yake, la sharika lahu, asiyekuwa na mshirika. Kwenye madhara na shida basi utawakuta fala yad'una illa Allah, hawamuombi isipokuwa Allah wahdahu la sharika lahu. Qala, sema wayansawna sadatahum, naam, ndo asili, na watawasahau mabwana zao. Kwenye Qur'ani Suratul Fatir haijasema kuwasahau. Suratul Fatir na Suratul Ahqaf hazijatamka kwamba watawasahau mabwana zao. Mfano Suratul Fatir Allah subhanahu wa ta'ala anasema in tad'uuhum la yasma'u du'aakum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bishirkikum. Sura Fatir, Allah anasema watawapinga na ushirikina wenu walikuwa mnawaomba wale. Hapa anasema watawasahau mabwana zao. Hao mabwana zao siku ya kiyama wenyewe watawakanusha na watawapinga juu ya ushirikina wao waliokuwa wanaufanya juu ya makaburi yao na kuwaomba. Ama suratul Al-Ahqaf, qala Allah Ta'ala wa idha hushira an-nasu kanu lahum a'daan wa kanu biibadatihim ish kafirin. Hao hao mabwana zao siku ya kiyama watakuwa maadui ya watu wao, wafuasi wao. Sheikh anasema hapa ya kwamba wayansau, watakuwa kwenye matatizo na mashida, hawamuombi isipokuwa wanamuomba Allah na wanasahau mabwana zao, na hao mabwana zao siku ya kiyama watawapinga na watawakanusha, lakini pia vile vile watakuwa maadui zao. Kwa hiyo bila shaka hakuna haja ya kubaki nao kwenye shida na kwenye starehe, hapana, waote watoe kwenye shida wala kwenye starehe. Sasa Sheikh anamaliza anasema tabayyana, baada ya hapa sasa kwamba uhalisia wa masala uko hivi, imebainika lahu, tabayyana lahu, itambainikia mtu aliyefahamu haya masala, alfarqu, itambainikia utofauti baina ahli shirki ahli zamanina, baina kati shirki, baina shirki ahli zamanina, kati ya shirki iliyopo ahli zamanina, kwa watu wa zama zetu, itambainikia tu. Wa shirki alawwali, na ushirikina wa moto mwanzo na watu wa mwanzo. Kwa ukielewa haya masala utabainikiwa ya kwamba kuna utofauti mkubwa baina ya ushirikina uliotangulia watu wa mwanzo na ushirikina ambao leo hii tunaishi nao. Walakin aina man yafahamu, lakini yuko wapi mwenye kufahamu qalbuhu, walakin aina man yafahamu qalbuhu hadhihi almas'alata, ni yupi ambaye moyo wake yafahamu, unafahamu hadhihi almas'alata, mas'ala haya, fahman rasikhan, ufahamu rasikhan wa ndani kabisa, yuko wapi? Wallahu almusta'an. Sheikh anasema hivyo, wallahu almusta'an. Yani masala haya anaweza mtu asielewe kama atakuwa hataki kuelewa, kama atakuwa hataki kuelewa. Yani kuna utofauti baina ya ushirikina wa watu waliotangulia na ushirikina wa watu wa sasa hivi. Ushirikina wa watu wa sasa hivi kwenye raha, kwenye shida, matatizo, misukosuko, hawamuombi Allah subhanahu wa ta'ala, hawamtegemei Allah subhanahu wa ta'ala, yushirikuna billah. Lakini wale mutaqaddimun, washirikina waliotangulia, wao kwenye starehe tu, mafanikio, wamelima mazao yao, wamefanyaje, hapo ndio sasa hawaoni tena nguvu ya Allah, wanaona ni ujanja wao, wanamchanganyia Allah na kiumbe mwingine. Lakini wakipatwa misukosuko wanamrejea Mola wao. Suratu Al-A'raf, Suratu Al-A'raf, walikuwa wanamwambia Musa alayhi salam, la in kashafta anna ar-rijza lanu'minanna lak, ukituombea kwa Allah tuondoshee hii adhabu tutakuamini. Musa anamwambia, ya Rab, waja wako hao waondoshee hii tufani, waweze kupata mazao, waweze kula, waweze kuishi na familia zao. Musa anamwambia kwa Allah, Allah anaondosha hii tufani. Wakaja wakalima tena mazao wakapata, wakamkufuru Musa na watu wake. Allah akawabadilisha tena adhabu, akawaletea ad-dhafadia, vyura. Pika sufuria pale vizuri, umeshaweka mahindi yako au unga wako pale, umeupika, umefunika.
Unakaa umeufunika pale, ukija kufunua tu jamaa anaruka. Kwa hiyo hakuna kula tena, hakuna kula. Wanamrejea tena Musa, ya Musa, la in kashafta anna rijza lanu'minanna lak, ukituombea kwa Allah utuondoshee mtihani huu tutakuamini. Musa anaombea tena kwa Allah, wanarudi katika hali yao ile ile kwenye starehe, wanamshirikisha tena Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu akawatumia kummala, wadudu kazi yao kubungua mazao, wadudu ambao kazi yao ni kutafuna mazao. Kwa wamelima wakaona sasa hivi, wakawa wanaweka kwenye maghala yao makubwa, wanayaficha huko. Allah akawatumia kummala huko baada ya kumkufuru Allah subhana, na wameshakuwa na mazao sasa, jeuri ndio imekuja sasa pale. Hata sisi pia binadamu kwenye baadhi ya mazingira, kuna watu mwetu humu akipata hela, maua mnayajua, maua nyinyi mnayajua yanayopandwa kwenye nyumba ya mtu hivi, maua. Kuna mtu kwa jeuri ya hela anamwagilizia maua kutumia soda, kreti kama 5 6 anamwagilizia hivi, jeuri ya pesa. Nimeona nani mmoja katika mahubatha wa kike, eti kwa pesa alionao anaoga maziwa. Shekuona tafuta urembo, anaoga maziwa, kamimina maziwa mengi mle ndani, anaoga tu, anataka skin iwe laini, anaoga maziwa. Ya akhi, laqad kana li saba'in fi maskani mwesh haya jannatani an yamini wa shimali kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu. Lakini watu hawa saba yule walikufuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio kama hivi sasa washirikina hawa wa zamani, wao kwenye matatizo wanamkumbuka Allah subhanahu, kwenye starehe wanamkufuru Allah subhanahu. Leo watu wa leo hii kwenye starehe, kwenye shida, matatizo, yakfuruna billahi subhanahu wa ta'ala. Sheikh anasema mwenye kuyafahamu haya masala moyo wake akiyafahamu masala haya kwa moyo wake fahaman rasikhan, basi atakuwa ameelewa kadhia kwa uzuri sana. Lakini wako watu wenye kuelewa hivyo? Hilo ni jambo la kwanza. Hili ni jambo la kwanza, kwamba ushirikina watu wa zamani ulikuwa ni mwepesi zaidi, ni mdogo zaidi kuliko ushirikina tunaofanya leo hii kwenye zama zetu. Sababu ya kwanza ni hii, ushirikina watu wa zamani ulikuwa unafanywa kwenye mafanikio na starehe. Ushirikina wa leo hii ni kwenye starehe na kwenye shida, misukosuko, mpaka mtu anaumwa, mpaka mtu anaumwa. Nishai kumwona mtu mimi Bombo miaka ya 2000 na subhanallah 2006, 2007, 2008, 2007, 2008, mbona Bombo mgonjwa Bombo pale hospitali ya mkoa Tanga. Yaka tulikuwa tunaenda kutembelea wagonjwa tu, tukamkuta chini ya mto wake hivi kaweka ilizi zaidi ya 24, ilizi zaidi ya 24 nyeusi, kazilalia kwenye mto pale. Mtu mmoja huyo, yani mpaka mtu anaumwa anafanya shirki. Tuna matatizo ya kwetu sisi. Hawa waliopita kwenye matatizo, ya Allah, ya Allah najina, ya Allah tuokoe. Sisi sio ya Allah, tuna vitu vingine tunavyovitumia kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo unaona shiriki yetu na watu wa nyuma tofauti. Ile ilikuwa ni hafifu, ni nyepesi kuliko ya leo hii. Sababu ya pili anasema wal amru thani, na jambo la pili, anna al-awwalina, kwamba wale watu wa mwanzo, yad'una ma'a Allahi, walikuwa wanamuomba pamoja na Allah unasan, wanawaomba watu wengine. Yani walikuwa wakimuomba Allah lakini wakichanganya na kiumbe kingine. Hawa watu wengine wanaoombwa ni watu ambao muqarrabina inda Allahi, ni watu waliokurubishwa kwa Allah subhanahu, ni watu wapo karibu sana Allah subhanahu wa ta'ala, ni watu walikuwa na kheri na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ndo anawaomba wao ili hawa watu wema wawapeleke kwa Allah subhanahu. Ndo watu wa zamani kwa hivyo, kama vile wakina Lata, wakina Uzza wa Manata, hawa walikuwa ni watu wema, rijalun salihin, watu walikuwa wema, lakini ndio washirikina walikuwa wanawaomba wakina Uzza.
Wa imma anbiyaa, ima walikuwa manabii, ima wanaomba ni manabii, wanaomba manabii. Wa imma awliyaa, na ima wanawaomba mawalii wa Allah subhanahu waliokuwa wema. Wa imma malaikatan, na ima walikuwa wanawaomba malaika, na malaika ni viumbe wa Allah ambao la yaasuna Allah, si ndio hivyo? La yaasuna Allah ma amarahu. Au yad'una ashjaran, au wanaomba miti, wanaomba miti. Miti inakosa gani? Miti haina dhambi lolote, ipo tu. Kwa hiyo wakaja naomba miti, miti haina kosa lolote. Au wanamuomba malaika, malaika hana shida yote, ni kiumbe ambaye Allah kamuumba kutokana na nur, lakini sifa yake hamuasi Allah subhanahu. Au nabii awali, au ahjaran, au walikuwa naomba mawe. Mawe yana makosa gani? Mawe yana madhambi gani mawe? Au ahjara. Nani mmoja sijamuona hapa, yuko wapi? Yuko wapi? Mwenzako yuko wapi? Mliokuwa naye jana hapa, yuko wapi? Kwenye kesi. Anaitwa nani? Rama. Yuko wapi? Amani, una taarifa naye? Hebu angalia kama yupo. Hayupo. Haya. Tayeb. Kwa anasema washirikina wa zamani walikuwa wanawaomba watu ambao ni watu po karibu na Mola wao, wacha Mungu, wana kheri na ni wanawaomba. Huyu ni mtu mwema alikufa bwana, anaambiwa hili kaburi la mtu mwema. Huyu mtu mwema bwana alikuwa na kheri hii na hii na hii. Basi wanakuja wanajenga pale kaburi, wanalitengenezea msanamu, baadaye wanakuwa wanaliomba, wanaomba, naomba mpaka anakuwa ni wathanun yu'badu min dunillah, ni kiumbe kinachoabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini historia ya huyu mtu alikuwa nini? Mwema. Au wanaomba malaika, wanategemea malaika, wanawaomba wataka msaada, watatulia matatizo yao, wakiamini malaika ni watu waliokuwa nini? Wema. Au wanaomba miti. Miti inakosa gani? Eshi dhambu lil ashjar, kuna dhambi gani kwenye miti? Kona chunga miti yao wanaomba. Au mawe. Muti'atan lillahi, viumbe hivi ni muti'atan lillah, ni vyenye kumtii Allah. Mawe yanamtii Allah, mawe yote haya yanafanyaje? Yanamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Miti hii yote inamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. In kullu man fi samawati wal ardi illa ati arrahmani abda, katika suratul Isra ambapo Allah akasema walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Inasemaje? Tusabbihu lahu samawati as-sab'u wal ardu wa man fihin wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Vyote vinamsabihi Allah, mawe haya. Lakini hadithi pia Abu Dharr, hadithi maarufu, hadithi yenye masala 10, ile hadithi yenye ina pointi 10 za pamoja. Moja katika hizo pointi, wa inna almalaikata latad'u ajnihataha li talibil ilm ridan bima yasna, na hakika malaika hutandika mbawa zake chini kwa ajili ya mpitaji njia kwenda kutafuta ilmu kwa kuridhia kile anachokifanya. Kisha pia Mtume akasema wa innal hitana fil bahr, hata samaki baharini, miti hii yote vinamwombea msamaha talibu ilmi, vinamwombea nini? Msamaha kwa Allah subhanahu. Kwa hiyo kuonyesha kwamba viumbe hivi vilivyotulia pia vinamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala, muti'atan lillah. Lakini pia suratul Fussilat, suratu Fussilat liliposema mbingu na ardhi, liliposema mbingu na ardhi, liliposema qalata ataina ta'iin, sio? Qalata ataina ta'iin, mbingu na ardhi lisema hivi, tumekuijia Allah subhanahu wa ta'ala hali tukiwa sisi ni watiifu, zinamtii Allah subhanahu wa ta'ala. Laysat asiyatan, mawe Miti, sio nini, havimuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hivi vitu ambavyo havimuasi Allah ndio unakuta washirikina wa zamani wanaviomba, wanavitaka msaada, wanavichinja kwa ajili ya hivyo kwenye wakati wa starehe zao, sasa wakati wa mafanikio yao. Sasa hawa ni washirikina wa zamani. Tayib, qala, anasema wa ahlu zamanina, na watu wa zama zetu, zama za shekhe. Sasa tofauti yao, yad'una ma'a Allahi, wanaomba pamoja na Allah, unasan, watu, min afsaqi nnasi, katika mafasiki waovu mno, watu ambao ni waovu sana, ndio watu wanaoomba. Yani watu wa zama zetu wanapokuja kuwaomba baadhi ya viumbe, wanakuja kuwaomba watu ambao ni afsaqun nas, watu mafasiki, watu waovu kupita mchezo, ndio wao sasa wanakaa wanawaomba watu hao. Walladhina yad'unahum, na wale ambao wanawaomba, humul ladhina, wao ndio ambao yahkuna anhum, wanawahadithia wao. Yani wale wanaoombwa wale ndio wanaowahadithia wale wanawaomba, alfujura, wanawahadithia mambo ya uovu, minazina, miongoni mwa uzinifu, wasariqati, na wizi, wa tarki salati, na kuacha swala, wa ghairi dhalika, na mengineyo. Tofauti ahlu zamani, watu wa zama zetu, yad'una ma'a Allahi, wanaomba pamoja na Allah, unasan, watu wengine. Hawa watu wanaowaomba, min afsaqi nnasi, katika watu waovu kupitiliza, watu waovu sana kupitiliza. Kwa hiyo wale watu wa muridi sasa ndio wanawaomba hao mashehe zao, wanawaita mawalii, lakini kumbe hao mawalii wao min afsaqi nnas, ni katika viumbe waovu kweli kweli. Bali anasema shekhe, walladhina yad'unahu, na wale ambao wanawaomba, humul ladhina, wao wenyewe ambao ndio ambao yahkuna anhum, wanawaelezea, wanawahadithia, wanawahabarisha kwao, alfujura, uovu, minazina, miongoni mwa uzinifu, wasariqati, na wizi, wa tarki salati wa ghairi dhalika, na kuacha swala na mfano hayo. Sasa hapa Sheikh anatuonyesha utofauti baina ya watu wa zama zetu, ushirikina wa zama zetu na ushirikina wa zama zilizopita. Utofauti wake wa pili ni nini? Kwamba watu wa zamani waliopita, ushirikina wao walikuwa wanawaomba watu ambao ni wema. Sisi zama zetu, adhani Allahu wa iyyakum, zama zetu sisi wanaombwa watu ambao ni waovu. Tena hawa hawa wanaoombwa huwa wakati mwingine wanahadithia vitendo vya uzinifu na wizi ambavyo wamevifanya. Kisha yule muridi akija anamuomba na kumtaka msaada. Na haya unaweza ukasema kana kwamba hayapo. Mfano kama kataja jambo la tarki salati, jambo la kuacha swala, na sisi tulitoa mfano hapa jana. Anaulizwa kwa nini aswali, anasema anaswali wapi? Anaswali zake Maka. Sheikh, mbona wewe uswali? Anasema mimi naswali Maka. Hii ni kadhibu, kadhibu, na huu ndio urongo katika watu ambao Allah kawajalia nafasi ya urongo ni masufi. Ni waongo sana, sawa sawa ni waongo. Sasa nataka nitoe mifano miwili ya kuthibitisha haya Sheikh aliyosema. Huu wa kwanza ni Sheikh kuutoa mfano huo, nishautoa hapa na urudia tena. Nimesahau kitabu hicho kama ni Azahiru Riyadh au ni Uddatul Musafiri, vitabu vya kisufi. Na nahisi Uddatul Musafiri baina al-hajj wal umrati, Uddatul Musafirin baina al-hajj wal umrati cha Hadramaut. Wali kapanda kwenye punda na muumini wake, kwa hiyo yuko mbele, yeye yuko nyuma, anaenda. Akamwambia tushuke hapa hapa, wakashuka. Wali aliposhuka akamwambia shika kamba ya huyo Mnyama, yani mshike kamba yake, punda yule kamshika. Kisa kinasema akaja nyuma ya punda wali sasa, wafaala hivyo hivyo, wafaala, yani hakuna neno lilopotelewa, yani hivyo hivyo wafaala, nyuma ya punda wafaala, akamuingilia punda, zina liwat, wazi wazi anaona wali huyo. Ndio maana huwa anasema hakuna wali wa kisufi isipokuwa ni mawali wa sheitani, hayupo. Na kama wapo waje wajibu haya tunayosema kwamba mnasema ya uongo, tuwape vitabu vyenu vyenyewe, sio vya kwetu. Washahida shahidun min ahliha, vya kwenu wenyewe, sio vya kwetu. Sisi mtulaumu nini sisi? Si vya kwenu wenyewe, tunakusomeni. Tena mlikuwa mtakao mshangilie, mashaallah, mnatusomea vitabu vyetu safi, vijana wenu wanajua usufi sasa. Huo ni mfano wa kwanza. Mfano wa pili wa leo hii sasa, mfano wa pili, hichi kitabu sikipiga photocopy, lakini ninacho kwenye simu yangu hapa. Kitabu kinaitwa An-Nusratu Al-Ilmiya. An-Nusratu Al-Ilmiya. Kinaitwa An-Nusratu Al-Ilmiya li ahli As-Sufiyya. An-Nusratu Al-Ilmiya li ahli As-Sufiyya. Hichi kitabu kinazungumza mambo mengi ambayo yaliyopo humo ndani, lakini sio vibaya kusoma yaliyomo, sio kosa. Tariqa ya Sammania, nasoma kitu kwa juu juu haraka haraka, lakini kuonyesha ya kwamba wanaoabudiwa ni waovu. Anasema taarif al-Sheikh Abdul Hamid Abdul Mahmudi ibn Sheikh Nur ad-Daim ibn Sheikh Ahmad Tayyib al-Bashir, Ahmad at-Tayyib al-Bashir, Nur ad-Daim Mahmud. Anasema jaa fil kitabi, kwenye kitabu hichi sasa kilichokuja hichi kitabu cha Nusratul Ilmiya, anasema Sheikh sasa, wasahiba tilmidhun shaykhan faraahu yawman qad zana bimra'atin, mwanafunzi na shekhe walisuhubiana, wanatembea, mwanafunzi akamwona shekhe wake anazini na mwanamke. Shekhe tena, mwanafunzi akamwona shekhe akaa pale pembeni anazini na mwanamke. Falam yataghayyar an khidmatihi, lakini mwanafunzi hakubadilika kumhudumia na kumtumikia shekhe wake, akaendelea kufanya khidma mbalimbali na nini. Wala ikhtalla bi shay'in min marsumati shaykhihi, wala hajaacha makubaliano na kazi zote ambazo shekhe anatakiwa afanyiwe, akaendelea kumhudumia vile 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 vile, kama kumletea maji anamletea, kama nini anamletea, anamletea. Wala dhahara lahu naqsun fi ihtiramihi, wala mwanafunzi hajawahi kudhihirisha upungufu wowote wa kumheshimu, hajawahi kudhihirisha ule upungufu wowote wa kama mwanafunzi ameacha kumheshimu shekhe wake, wala hajaonesha hivyo. Waqad arafa ash-shaykh annahu raahu, shekhe alijua kabisa kwamba huyu dogo huyu aliniona mimi, huyu uchalii huyu kanunda kakaa kimya hapa, lakini huyu ashaniona mimi, huyu kashaniona huyu, kwa sababu dogo kajikausha, hana pressure, kazi anafanya tu kama zwazwa fulani. Sasa shehe ashaelewa mpira huyu dogo. Sasa alichokifanya sasa, kwa sababu ni majongo haya majizi ya vitimbi, faqala yauma, shehe sasa akamwambia yule kijana siku moja, araftu annaka raaitani hina fasaqtu bitilka almar'ati, najua kwamba wewe uliniona mimi kile kipindi nilipofanya uchafu na yule mwanamke, mimi najua kwamba uliniona. Wa kuntu antadhiru nafaraka anni min ajli dhalik, na nilikuwa ninasubiri sasa utanikimbia, utaacha sasa kunihudumia tena. Kwa hiyo nilikuwa nimekaa tu na kucheki, nasubiri sasa ifike mahali uniambie man raa minkum munkaran falyughayyiru biyadihi kuntum khayra ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Nilikuwa nasubiri sasa wakati ufike sasa Uondoshe munkari kwa mkono au ujitenge na mimi, uondoke na mimi kabisa, unikimbie. Nilikuwa nasubiria hilo jambo. Aliposema hayo maneno shekhi, faqala tilmidhu, mwanafunzi akasema, ya sayyidi, ewe bwana wangu, al-insanu muta'arridun liaqdari llahi alayhi, mwanadamu ni mwenye kudhihirikiwa na kupitikiwa na makadirio ya Allah mara kwa mara tu. Inampitikia kadari za Allah hii, inampitikia katika kadari hii, yani najua hilo sawa. Haya, wa anni min alwaqti alladhi dakhaltu li khidmatika ma dakhaltu ala annaka ma'sumun, na mimi kipindi ninakuja kukuhudumia sikuingia kukuhudumia nikijua wewe ni mtu maasumun uliokingwa na kukosea. Yakini yangu ilikuwa inaniambia kabisa ya kwamba wewe pia unafanyaga makosa. Kwa mimi nilikuja nikawa nakuhudumia, lakini yakini yangu, itikadi yangu inaniambia kwamba wewe sio mtu uliokingwa na makosa. Wa inma khadamtuka ala annaka arifun bi tariqi llah, lakini mimi nilikuhudumia, nilikufanyia kazi zako ni kwa kuwa tu ninajua kwamba wewe unaijua njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, arifun bi kaifiyati suluki alayhi, na unajua namna gani utapita kwenye njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Basi unaweza kumuongoza mtu akampitisha ila ghairi dhalik. Kwa hiyo mimi nilikuhudumia kwa hilo tu, nikafanya kazi. Wa kaunuka ta'si au la ta'si shay'un bainaka wa baina Allah azza wa jalla, na jambo la wewe unafanya maasi au haufanyi maasi, hilo ni kati yako wewe na Allah subhanahu, mimi ni usuni. Ni luku, mbona hapa naona umeme hapa? Ni luku. Mbona umeme pale? Haya, tumalizie kidogo tu. Kwa anasema jambo la kuwa wewe shekhe unamuasi Allah na haumuasi Allah, hayo ni ya kwako, baina yako wewe na nani? Na Allah. Mimi mwanafunzi fanyaje? Hayanihusu, si ndio? Point ya msingi, mazuri mazuri, maneno mazuri. Faqala sheikhu, shekhe akasema ufiqta wa suidta, yani akampa hongera, umewafikishwa mashallah, yani kijana mwenye wema kabisa mashallah, wewe kijana safi kabisa, mia mia, una tatizo wewe, ja una akili wewe, ubongo wako uko salama. Unapoona mashehe wanakosea unakaa kimya, hutaki kukataza maovu wewe, Hutaki kuacha mashehe hata kama wanafanya maasi ya wazi. Mukhuka mia mia, ubongo wako uko safi safi, mia kabisa, hauna tatizo. Wufiqta wa suidta, yani wewe upatwe na tawfiq, yani Allah akutilie sawabu, akufanyie uwafikishwe, na pia akufanye katika watu wa suada, watu waliokuwa wema. Anasema akamaliza, akasema hivyo hakadha, na hivyo ndivyo inavyotakikana. Wa illa, na kama hautofanya hivyo, fala, basi hutakiwi kuwasuhubiana tena na mashekhe. Hakadha, hivyo ndivyo unatakikana uwe. Ukiona shekhe nazini, funga domo. Kuna shekhe anafanya kimya, sema yote. Wa ila, na kama utampinga shekhe, fala, basi hakuna kusuhubiana tena na shekhe. Anakunywa pombe, muache anywe pombe, sawa. Sasa mwisho huyu shekhe mwenye hichi kitabu Nur ad-Daim akatoa kanuni. Sikia kanuni ya kizwazwa hii. Wabara dhalika tilmidhu ba'da dhalika wajaa minhu ma taqarru bihi al-ain, yani mwanafunzi huyo aliendelea mpaka akaja kufikia ni kijana mwenye kuashiriwa kwa vidole, yani akawa ni kijana mzuri mwenye kheri, min husni alhali wa uluwi almaqami, akawa na hali nzuri na nafasi yake ikawa ya juu. Sasa anasema walfarqu baina ma'asiyati alwali wa ma'asiyati alfasiq. Sikia kanuni ya kizwazwa hii sasa. Utofauti baina ya maasi ya wali na maasi ya asiyekuwa wali ndo haya hapa. Sikia tofauti. Yani wali akifanya maasi na wewe muridi ukifanya maasi kuna utofauti. Wali akifanya maasi pana utofauti kabisa na wewe muridi, wewe mshika viatu vya mashekhe. Utofauti kabisa. Utofauti nini?
Wa tarki al-i'tiradhi alayhim, bali unatakikana uache kuwapinga. Unatakikana yani wewe unatakikana uache kuwapinga, yani usiwapinge wala usiwaingilie, ufanye i'tirad kama vile kushindana nao, kuwazuia. Usifanye hivyo, kwa sababu kuna utofauti baina ya kuzini kwako na kuzini kwa walii. Sawa? Haya, fa innahum a'rafu billahi minka wa akhwafu, wao wanamjua Allah zaidi na wanamuogopa zaidi Allah. Sawa. Falaqilu man ishtaghala biuyubi nafsihi, mwenye akili atajishughulisha na aibu zake mwenyewe, duna uyubi al-akharina, pasi na aibu za watu wengine. Nasikia mawaidha hayo eh? Shekhe wali akifanya uzinzi usianze kuanza kumfuatilia shekhe bwana wali, shughulika na aibu zako. Huyu mwenzako anamuogopa zaidi Allah kuliko wewe. Wa tarki tajassusi ala almuslimin, na kuacha kuchimba chimba, kuwafuatilia fuatilia Waislamu. Hizi aya zinafanya huku kwa watu wengine tu, yani hizi aya hazitakiwi uzitumikie kwa mawalii. Usimfuatilie fuatilie wali, usimchunguze chunguze wali. Akizini hata kwa macho yako usimchunguze, kwa sababu yeye anamjua zaidi Allah kuliko wewe na ana hofu zaidi na Allah kuliko wewe. Walkhawdhi ma'a alkhaidhin la siyama ahli tariqati fa innahum ahlu llahi min baini alalamin, hasa hasa watu wa muridi hamtakikani kabisa kujiingiza kwenye jambo la kumfuatilia wali. Sasa haya maneno khulasa yake, haya maneno niliyoyataja hapa yanathibitisha kanuni yao ambayo wanairawij, wanaoisema mara kwa mara ya kwamba wali kama wali akifanya maasiya, wali akifanya maasiya, maasiya yake hayahesabiwi kama ni maasi kwa macho ya muridi wa kawaida. Sikia tawili hiyo, yani maasi anayoyafanya wali kwa sisi watu wa kawaida hivi hatutakiwi kuyahesabu kama ni maasi. Kachukua jogoo pale kampanda, wewe endelea kumsabihi Allah, subhanallah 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 subhanallah. Kamchukua beberu pale kampanda, wewe subhanallah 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 subhanallah. Kwa sababu wewe unaweza kaingilia, kumbe mwenzako pale anafanya ibada, yuko ni taa, anamtia Allah subhanahu wa ta'ala, huenda kumbe unamlingania mbuzi, anamvuta kwenye Uislamu. Sasa wote anza shehe bana, la ta'tarid, usimpinge, mwache. Usianze kumpinga na kumzuia shekhe, la la, sababu yule ni wali wa Allah, anayoyaona ni tofauti na unayoyaona wewe. Sikia kanuni hiyo. Kwa hiyo ukimwona haswali usimake, usipayuke tena bwana shehe swali. Huo uwanja uwache. Yuko kwenye, yani yeye yupo kwenye bahari lingine la juu kabisa ambalo wewe haufiki. Sasa wali na paa, unadhani utalingana naye hivi? Wali ana uwezo kuangalia arsh, wali anachungulia lauhil mahfudhi hivi, anaichungulia hivi lauhil mahfudhi, anatazama walioandikwa watu wa peponi, watu wa motoni, leo mtakula nini, mtaoga nini, yote anavijua wali. Sasa wewe huyo akimwingilia mbuzi una presha gani? Mkono wake tu wali unashinda paka kwenye fauka samawati kulliha, mkono wake tu. Kuonyesha mfano mwingine mwepesi tu mdogo, Al-Fuyudul Mutalatima, hiki kitabu ukurasa wa 204, na huu ni kwenye mnasaba huu ambao tuko nao sasa hivi, ni aula zaidi kusema haya maneno. 204, ukurasa 204. Haya, ukurasa 204. Sikiza maneno kidogo tuone kwamba wali ana nafasi kubwa sana. Warawa aidan fi tabaqati ash-Sha'rani, imepokelewa pia kwenye tabaqati ash-Sha'rani an Sheikh Shannawi, anasema Sheikh Shannawi kwamba imma Shinawi au Shanawi, anna shakhsan, kwamba kuna mtu mmoja ankara hudura maulidi Sayyid al-Badawi, Alikataa kuhudhuria maulidi ya Sayyid al-Badawi, alikataa, akapinga, sitaki kwenda kuhudhuria maulidi ya Sayyid al-Badawi, mimi siendi maulidini, hataki. Sio maulidi ya Mtume, sio kama maulidi ya Mtume hapa. Hii ni maulidi ya wali Sayyid al-Badawi. Haya, sikia sasa. Huyu Ahmad al-Badawi Sayyid huyu ni jili lile liwali kubwa lile katika masiyo manujaba sio aqtabu hayo kutubu lile zito zito lile Ahmad al-Badawi lile kikojozi tunamzungumza kipindi kikojozi. Sasa nasema huyu bwana alikataa kuhudhuria maulidi ya Ahmad al-Badawi. Sikiza malipo yake sasa. Akataa kuhudhuria maulidi ya wali, fasuliba minhu al-iman, ikaondoshwa imani pa akawa hana imani tena. Sikia matatizo wali maulidi Ahmad al-Badawi, Sayyid al-Badawi, imani ikatolewa pale pap, akabaki mweupe. Sasa yeye ni kafiri pale, sijui nini. Haya, walam yabqa fihi, sikia, walam yabqa fihi, na hapakubakia kwenye moyo wake sha'ratun, hata kinywele kimoja cha imani, tahinu ila dini Islam, walau kinatikisika tikisika kinatoa sauti hivi ya dini ya Kiislamu, hamna. Yani hata kaimani kadogo akajabakia, yani ile imani mithili ya unywele mmoja mdogo haijaweza kubakia. Kosa lake nini? Ha? Haya, mtakoma nyuma Wahabi msosome maulidini. Haya, falamma jara dhalika alayhi, jambo hilo lilipoenda vile, jamaa akaona sasa mimi sina imani tena, najisikia kabisa imani hapa sina tena. Arafa, akaelewa kwamba yeye sasa hivi hana imani na amefanya kosa. Wastarjaa qariban, na akarejea, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, nimekosea. Akarudia, akarudi kule karibu, muda sio mchache tu akarudi. Alirudi vipi? Sikia alivyorudi sasa. Fastaghatha bi Sayyid Ahmad al-Badawi, akaomba msaada na mafanikio na ghauthi kwa kupitia Ahmad al-Badawi. Ashakufa huyo Ahmad al-Badawi, akamuomba ghauthi, akamuomba msaada, nusra, nimekosea mimi mja dhaifu, mimi nakosea kama binadamu mwingine, ndo nitolee imani yangu kweli eh? Kilichopo kwenye dhamiri yako na moyoni mwako, usirudie tena kusema sintofanya maulidi ya Ahmad al-Badawi, usirudie tena, ukome kabisa. Sio tu kufanya joni sasa hivi hapa. Famtathala wa akhlas, jamaa akaifanyia kazi hadithi ile, maneno yale, na akawa na ikhlas, tauhid. Sasa ni ikhlas. Waqala na'am, akasema ndiyo, la a'udu, sintorudia tena, wa inni taibun liwajhi llahi, na mimi nimetubia kwa uso wa Allah subhana. Faradda alayhi thawaba imani, la ilaha illa Allah. Ahmad al-Badawi tena alimrudishia imani. Sasa anasema faradda alayhi, akamrudishia thawaba imanihi, thawabu za imani zake, za imani yake, thawabu zako zote akamrudishia. Na alichukua imani na alichukua pia na thawabu. Tunapomzungumza wali inda sufia, ni bwana Mungu mdogo, ni Allah mdogo. Wali mbele ya sufi ni bwana mdogo, ni Mungu mdogo. Tumalizie. Thumma qala lahu, kisha akamwambia, wama tunkiru alayhi, kitu gani unachotupinga tena sasa hivi? Ulitupinga maulidi tukafyeka imani yako, tukachukua thawabu zako. Unatupinga sasa hivi kitu gani tena? Usingizini hapo. Watu wapiga stories. Kuna kitu gani katika sisi tunavyoviona tunavyofanya maulidini hapa na kipinga pinga sana? Qala, yule bwana, yule kijana akasema, ikhtilatu rijali ma'a nisai, mchanganyiko wa wanaume na wanawake huu mimi naona kama haujakaa vizuri huu. Na kama nilipokuwa nasoma nikasema anataka atolewe tena imani huyo. Huyo anataka atolewe tena imani. Ikhtilatu rijali ma'a nisa, naona kama mchanganyiko wa wanaume na wanawake. Faqala radhiyallahu anhu, Sayyid Ahmad al-Badawi akamwambia, inna dhalika waqi'un, hilo jambo lipo bwana, fi tawafi, kwenye tawafu ya Maka na Madina pale, kwenye Maka pale, msikiti wa Maka, tawafu wanaume na wanawake wamechanganyikana, bwana hapana shida. Wala yumna'u ash-shar'u, wala yamna'u ash-shar'u ahadan minhu, wala yamna'u ash-shar'u ahadan minhu, na sheria haijamzuia mtu yoyote na tawafu ya pale. Haijasema wewe wanaume msifanye tawafu, wanawake msifanye tawafu, na mchanganyiko upo. Sasa kama mchanganyiko kule upo, sasa sisi kwenye maulidi ya Ahmad al-Badawi, Sayyid al-Badawi, tabu iko wapi bwana?
Tuacheni tuchanganyikane nao bwana, tujipige pige magoti na wao. Thumma qala, kijana sasa akasema, wa izzatun rabbi, na nguvu na ushindi Mola wangu, ma aswa ahadun fi maulidi. Hii Ahmad Badawi anasema hivi, hajapatapo kufanya maasi yeyote katika maulidi yangu, illa wataba, isipokuwa akawa ni mwenye kutubia, wa hasunati taubatuhu, na ikawa njema tauba yake. Wa idha kuntu ar'a alwuhusha fil barri wassamaka fil bihari wa ahmiha min ba'dihha afayajazu fi llahi azza wa jalla an himayati maulidi wa man yahdhuru fihi intaha. Na hata kama mtu huyu atakuwa anachunga wanyama huko nchi kavu, lakini akaswali akafanya maulidi yangu, na akawa anavua samaki baharini, lakini anafanya maulidi yangu, basi wa ahmiha min ba'dihha, nitamuhami na kumdifai na kumtetea huyo mtu, nitamtetea. Afayajazu fillahi azza wa jalla, hili jambo litashindikana kwa Allah mtu huyu kulindwa na kufanyiwa difai, an himayati maulidi, na pia kuifanyia himaya maulidi yangu. Bimaana haitowezekana Allah akashinda kama mimi mtu huyu nimemlinda kwa sababu ametubia kunako maulidi yangu, amerejea kwenye maulidi yangu. Unadhani Allah atashindwa mtu huyu kumhurumia na kumhami pale ambapo ataisoma maulidi yangu huko atakapokuwa? Kalla, hatashindwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mfano kama hawa watu kama hawa mauswat, majitu maovu kama haya, mushrikun, mishirikina min mujrim. Leo watu wa namna hii ndio wanakwenda wanaombwa na watu wa sasa hivi na kuliliwa. Bali wako baadhi ya watu, wataje majina yao katika mashekhe wa nchi hii, Allah wasamehe huko waliko, walikuwa wanavuta sigara na ni mawali nchini Tanzania. Wali shekhe mkubwa anavuta sigara, anakaa kwenye kiti chake fulani pale nje anavuta sigara. Tena akivuta sigara ile, ule mkono anautupa pembeni, yani kama sigara kashachoka, kwa hivyo anaweka mkono wake chini afu kalala. Kwa wewe mwanafunzi ukija, au ole wako uanze shehe salamu alaykum bwana, hilo ni kosa kubwa sana. Kwa hiyo ukimkuta mkono umekaa vile umening'inia, unyanyue, ubusu hapo ulipo, uondoke zako, mwache shehe kalala. Madarueshi, madarueshi kishirikina. Yani shehe kalala kaweka mkono hivi. Kwa hiyo ukija pale uchukue mkono pole pole hapo polipo ubusu, hapo polipo ubusu, ubusu juu chini juu chini chini kwenye kiganja huko ndani pale ubusu ubusu, kumaliza urudishe hapo. Shehe kalala. Kishamaliza kuvuta sigara hapo, kapumzika sasa, mapafu yana hivi yanatoa yanapumua kwa nguvu, si ni pressure si nini sasa, ndo mkono kauweka hapo walii. Sasa walii huyo mnakuja mnaubusu ule mkono mnaushika, mnaondoka zenu. Ya hawa watu mujrimuna ya. Yaani hawa watu ni waovu, wamepitiliza katika uovu. Kwa hiyo Sheikh anatuonyesha kwamba shiriki inayofanywa kwenye jamii zetu leo hii ni hatari kubwa, ina hatari kubwa kuliko hata shiriki waliofanya kina Abu Jahal. Na ndio haya maneno ninayosema mara kwa mara. Shiriki na Abu Jahal ina afadhali kuliko shiriki inayotendwa na mashekhe wa siku hizi na hawa masufi wa siku hizi. Ya kwao ile ina afadhali, sio ya sasa hivi. Haya matabu haya yamejaa kufuru, yamejaa uzandiki, yamejaa ijram, suul adabi maa Allah. Watu hawana adabu na Allah subhanahu wa ta'ala, wala hawajali. Ukiwaambia na kwamba hamjui lugha ya Kiarabu, kuna ilmu al-batin wa ilmu al-dhahir. Al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawzi na al-Imam Ibn Taymiyyah Ibn al-Qayyim al-Jawzi kwenye kitabu kinachoitwa Ighathatul Lahfani. Hicho kitabu ni muhimu sana talibu ilmi kwenye masaili haya dhidi ya sufia. Kitabu hichi mtu awe nacho, Ighathatul Lahfani Ibn al-Qayyim. Ana milango kama juu mingapi pale kaandika. Katika milango aliyoandika ameandika hivi: usufi ni qarin ya sheitan, ni watumishi wanaotumikiwa na mashetani.
Yani sheitani ndio anatumikisha masufi. Ighathatu al-Lahfan, hicho kitabu ni muhimu sana kwa talibu ilmu, na ikifika wakati wake tutafika tutakitoa tu. Nondo hizo ni nondo za akiba zimeweka hivi, nasubiria tu kichaa mmoja aje akurupuke atuambie tunaosema ni uongo sina nini, tunasubiri sisi tumwambie haya na haya tunayasema. Ndugu zangu, ama machache sana. Yaani tukisema tuanze kufuatilia humu maneno yaliyoandikwa humu kwenye Burai tu peke yake, tukasema kila siku tuangalie beti moja tu hapa, hakuna shekhi mmoja yoyote wa kisufi nchi hii anaweza kujibu haya, hayupo hata mmoja. Hata aje na lugha yake, si mantiki, si balagha, atuite anavyotuita, hawezi kujibu shubha hizi kwa haya maneno yaliyomo humu ndani ya kufuru, ya kumtaka msaada Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya kumtaka msaada Ahmad al-Badawi. Inna khatbun fil biladi nazilu faqul ya waliy Allah Ismailu. Aje nani atuambie bwana, Qur'an imesema hivi, sunna ya Mtume imesema hivi, ukipata matatizo mlilie mtu huyu hapo. Hakuna anayeweza kusema maneno, bali wanakiri kwa nafsi zao kama hii ni kufrun bawaan, huu ni ukafiri wa wazi, tena uzanadika, uzindiki. Na sisi tunasema imma itakuwa hawa masufi hawaelewi usufi, na sisi wakiwa hawaelewi tunasema tunawapa udhuru, huu ni udhuru kwa wao kama jahalun, ujinga tu. Lakini kama wanang'ang'ana na hali ya kuwa wanajua batin ya vitabu vyao, wanajua shar iliyojificha kwenye vitabu vyao, na bado wanafanya difaa, wanatetea usufi, basi wallahi hum ala khatarin adhim, wapo kwenye hatari kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu haitowezekana hata siku moja mtu akazungumza maneno kama haya tuliyosoma ya huyo Asaidul Badawi. Mtu anamtuaje mtu imani yake? Anawezaje? Tufaradhishe ndio ukweli. Kaif, utawezaje kumchukulia mtu imani yake na ukamchukulia mtu thawabu zake? Wewe unakumiliki thawabu zangu wewe, thawabu zangu nazijua zikoje wewe? Eti kisa mimi sija kwenye maulidi yako ndo nitoe imani yangu? Na wallahi katika watu warongo waongo wasiokuwa na hofu kwenye uongo ni sufi. Hata ukisikia na msifu sifu tu shenani, wewe tega sikio lako vizuri, utaona tu katika sehemu za uongo wanazoziingiza humo ndani. Wamemzushia Abdul Qadir Jailani mambo wala tahana. Na tahaddi moja nzuri tunayowapa sisi masufi wa Tanzania, watusomee ibara moja baada ya moja ya kitabu cha Sheikh Abdul Qadir Jailani kinachoitwa Al-Ghunya. Kama kweli na insafu, wao ni waadilifu, wanajua Kiarabu, wakifungua kitabu cha Al-Ghunya tu lilimami Abdul Qadir Jailani wakisomeshe, alafu watuambie itikadi aliyoitamka mule Sheikh Abdul Qadir Jailani ni itikadi ya Kiashaira, ni itikadi ya mawali ubwabwa hawa, au ni itikadi ya Ahli Sunnatul Jamaa As-Salafiyun? Watuambie tu. Na wallahi hawawezi hata siku moja, hawatoweza hata siku moja, kwa sababu mule karara jamia madhhabi Ahli Sunna, amethibitisha itikadi ya Ahli Sunna yote kwenye mambo ya mkono, mambo ya uso wa Allah, mambo ya ujuu ya arshi Allah, mambo ya umpekesha Allah, yote katamka rula kanyooka hivi. Waje wasomeshe kitabu. Kama kuna mwanaume hapa anajifanya anajua lugha humu Tanzania, aje asomeshe kitabu Al-Ghunya tu, kitabu cha Abdul Qadir kaandika mwenyewe, sio hivi vya Fuyudhati Rabbania hichi cha wali anaonyesha ana mkono mkubwa kuliko nini sijui, achana hayo. Al-Ghunya tu, kitabu cha Sheikh Abdul Qadir Jailani. Hicho kitabu sio wa Tanzania tu, huko Yemen kwenyewe wameshindwa. Hawajitiatia mawali wenyewe, wanashindwa kudadavua yaliyo mule ndani. Wanabambanya bambanya tu, oh, kuna mikono imewekwa madususa, kuna ibara zimewekwa mule. Leteni sahihi sasa. Leteni kile kitabu sahihi cha Al-Ghunya cha Abdul Qadir Jailani, alafu mtuambie aliyoyasema hayo na hayo mnaompachika nayo rahimahullahu ta'ala. Hilo ni imamu ahli sunna kabisa. Abdul Qadir Jailani hiyo ni imamu ahli sunna, na wala sio imamu wa kisufi, wala sio imamu wa kiashaira, wala sio imamu wa hawa wanaotembea tembea na kuruka mabega, sio hao kabisa. Hayumo kabisa kwenye kundi hilo, hayupo kundi la waganga, wachawi, washirikina, hayupo kabisa, hayupo. Rahimahullah rahmatan wasi. Watuletee kitabu chake kwamba kuna kitabu mule kafundisha kinachoitwa Al-Ghunya, kakanusha ujuu wa Allah, kakanusha sifa ya mkono wa Allah, kakanusha labda uso wa Allah. Watuoneshe wapi? Wapi kuna Al-Ghunya? Hiyo ni akiba ipo tu.
Hizo zinaitwa nondo za akiba. Nondo za akiba zimekaa huko unako Abdul Qadir Jilani. Haya yote unaomsemea kwenye Al-Fuyudat Ar-Rabbani, akhi, yote uongo tu. Wala hajaisema maneno hata siku moja. Hajasema sahubi biswa'i swa'i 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 lahubi lahubi kahubi kahubi, hajasema maneno, hawezi kusema maneno hayo. Ni maneno ya kiganga ya kuwatumikisha marohani wa kijini, ndio mtu anayatumia kwenye uradi wa dua anaosoma pale, halafu ndio kwa meti Kisuriania, Siriania, Suriania, Suriania. Uongo mtupu Sheikh, ni majongo yani hata aibu hayana, mwongo, kwa sababu wanaongea vitu vya batili vya uongo, sio vya kweli. Ya akhi, suna masanid, sunan, jawami zimejaa, mavitabu ya hadithi yamejaa, yameeleza nyiradi alizofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, zimejaa tele, za baada ya swala, za asubuhi, ziko tele zimeelezwa. Huu unaokuja hapa sasa umetoka wapi? Huu unatoka wapi huu ambao hauna isnadi, hauna kauli ya sahaba, hauna kauli walau ya tabi'i, hauna. Ni korokoro la mtu kakaa kamoja tungie tungie tu kuonyesha watu eti ni uradi wa dhuhuri. Tufaradhishe ya dhuhuri ni baada ya swala, tufaradhishe ni muda wa dhuhuri wote. Uradi huo wapi umefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ndiye mcha Mungu mkubwa mwenye kujua uradi wa Allah. Nini amwambie Mola wake? Yeye ndo mcha Mungu wa juu zaidi. Hakuna mwingine yote anaweza kumfikia ucha Mungu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo utofauti ni mkubwa sana. Yani Abu Jahali na Abu Lahab leo hii lau watakuja kuyasoma haya maneno haya, mtu anasema ana arshuha wal kursi ana lisamai baniha laula alhayau min rabbi narul jahimi utfiha. Lau akiyasikia ile maneno Abu Jahali anaweza kaanguka chini kazirai chap chap, brrr, kaanguka chini. Mtu anasema eti yeye ndo arshi ya mbingu, ile mbinguni arshi yake ndo yeye mwenyewe, kursi ndo yeye, na yeye ndo kajenga mbingu. Kweli kwa unataka kujenga mbingu wewe? Ana nyumba yako paa tu huwezi kujenga mpaka uite fundi. Paa ila nyumba ile huwezi jenga wewe, Darwesh. Unawezaje kujenga Darwesh? Kazi ufanye. Afaz ana alisama ibaniha, mimi mbingu ndo nimezijenga. Laula alhayau min rabbi, lau si kumuonea haya Mola wangu, narul jahimi utfiha, ningeuzima moto wa jahannam wote. Anaweza akasema haya maneno muslim aqil, mwenye akili kweli akasema maneno haya? Wewe unaojua moto, soma Sahih Muslim uone namna Allah alivyousifu moto, Mtume alivyouzungumzia moto, namna ulivyo, malaika walioshika ule moto, namna ulivyokuwa mkali ule moto. Aje kwambia huyu jamaa eti nikitaka tu na uzima wote moto wa jahannam. Akhi, hiyo nguvu ulionayo ya wapi? Huu ni uthibitisho wa wazi dini iliyojengeka kwenye misingi ya tasawuf ni dini ya batil. Na hii ni kwa mujibu wa maneno ya Allah, dhalika bi anna Allah huwa alhaq wa anna ma yad'una min dunihi ish huwa albatil wa anna Allah huwa alaliyyul kabir. Hivi vyote wanavyoviomba wanavyojigamba navyo ni batili, haviwezi vikawa sawa sawa, vikawa sahihi. Haiwezekani kuna miungu 20, 40, 50, 60. Sasa kwa mfano kama hapa hichi kitabu cha Al-Marghani, huyu ni Al-Bura'i, kamsifu Umu Abdul Qadir Jilani, kamsifu Ahmad al-Tayyib, Ahmad al-Bashiri na nani, mawali wakubwa hao, na wao wanasema wana nafasi ya uungu. Huyu naye pia Muhammad Uthman al-Marghani, huyu ni Sammani, naye anasema pia ana nafasi ya uungu. Sasa Mungu yuko wapi hapa? Mnatuvuruga sasa. Huyu anasema ana nafasi ya uungu, ana uwezo wa uungu huyu, tumfaradhishe ndo Mungu haya. Na huyu naye anasema ni Mungu, ana nafasi ya uungu. Kadiria nao ukimweka hapa, naye anasema na uwezo wa kiungu. Sasa nani hawakuabudiwa? Wali gani wa kufuatwa hapa? Na kila mmoja na tarika yake. Huyu ni Sammani, huyu hapa ni Kadiria au akawa ni Tijania, alafu kuna huyu huku naye ni Kadiria. Nimalize maneno yangu ya mwisho. Nimemsikia Sheikh Ibrahim, pamoja kwamba nalifahamu jambo hili, lakini nimemsikia Sheikh Ibrahim Al-Muhaimidi hafidhahu Allah Ta'ala, katika masheikh wa Saudi ambao wanafanya safari nyingi sana nchini Afrika, anaitwa Sheikh Ibrahim Al-Muhaimidi, kama nitakuwa nipatia jina vizuri kulitamka.
Alikuwa anazungumzia kadhia ya firqatu Tijania, kuna firqa ya Tijani, akamtaja shekhe mmoja hivi wa Kitijani wa huko Senegali huko. Katika baadhi ya wanafunzi wake wanasoma Jamia Islamia fi Madinati Munawwara, wanafunzi wa huyo shekhe huyo wa Senegali wanasoma University of Madina. Sasa huyo mwanafunzi alikutana na shekhe huyo, mwanafunzi anamwambia Sheikh Ibrahim, anamwambia shekhe wetu yule wa Senegali, yule wa kwanza, baada ya kutoka yeye kuna wa pili na sasa hivi kuna watatu, yule wa kwanza huwa alladhi khalaqa Allah, yeye ndo aliyemuumba Allah. Sikia maneno hayo hivi, sikia ujasiri namna hiyo shekhe. Yaani huyo shekhe aliyo Senegali, eti Msenegali huyo, huyo shekhe wao huyo, sio nani shi nani shiliwi si nani, yeye ndiye aliyemuumba Allah. Allah kaumbwa na huyo shekhe. Ya jamaa, hivi kuna kufuru kama kuliko hizi? Kufuru ambayo hata Firauni hajawahi kuisema, kufuru ambayo hata Firauni hajawahi kuisema, wanasema viumbe wa sasa hivi. Sheikh Ibrahim akasema, na huyu shekhe ndiye aliyeanzisha salat inaitwa salatul Fatih. Kuna swala inda Tijani inaitwa salatul Fatih. Hiyo swala sio alhamdulillah Fatiha lima ughliqa suna nini na nini, ukisoma hiyo swala inaishinda Qur'ani mara 6,000 kwa ujira. Ya akhi, ukiiswali hiyo swala hiyo inashinda maneno ya Allah mara 6,000. Ndio salatul Fatih. Ya akhi, yaani ukisikia maneno ya mabwana hao wanasema hawa ni makufari wazi wazi kabisa. Yaani wamejawa na kufuru sarihi. Wao watatuambia mawahabi makafiri na nini. Sisi hatujafikia kiwango cha kuzungumza neno namna hii. Yaani hata kama kwa baadhi ya mashaikh kuna baadhi ya mikhalafa, kuna baadhi ya maneno na nini, lakini haitoweza kufikia mtu akasema kwamba eti yeye ndo aliyemuumba Allah. Halafu afikie kusema kuna swala hiyo kaivumbua vumbua. Mtume anaijua, mtume haijui. Abubakar anaijua, Abubakar haijui. Makhulafa wanne wanaijua hiyo swala hawaijui. Matabi'i hawaijui. Maimamu wanne hawaijui. Ehe, wewe umekuja miaka gani? Mimi miaka 1000, 1000 ni miaka ngapi? Ndio umekuja kuijua swala ambayo ukiiswali inaishinda Qur'ani mara 6,000 kwenye ujira. Unaweza ukayashinda maneno ya Allah subhanahu katika ujira wewe kwa swala yako ya kutunga tunga wewe mwenyewe tu, mshirikina, mganga, mchawi. Kweli? Yaani wewe mchawi, mganga, unaweza ukavumbua swala ambayo hajaifundisha Mtume, Abubakar, Umar, Uthman, Ali hawajawahi kuifanya. Uje wewe mtu wa miaka elfu ngapi huko umetokea ndio useme hiyo swala ni bora kuliko Qur'an. Haya alikuwa anazungumza Sheikh Ibrahim Muhaimid, anasema lau watu wataamua wafanye tajawul waizunguruke Afrika watayaona maajabu ya dunia hawajawahi kuyaona. Na wallahi ni kweli. Hili tulionao humu Tanzania trailer tu hili. Kuna miamba iko Senegali huko, kuna miamba iko Kameruni huko, Burkina Faso huko, sio Guinea. Ya akhi, wewe utaogopa, huwezi kusema una swali wewe. Huwezi kusema unafanya dhikri ya akhi. Yaani watu wamedumbukia kwenye dimbwi la shirki, dimbwi la bid'a ya hatari kabisa. Wala hata wajali, la khawfa lahum, hawana hofu yote. Wanaamini ndio wanamwabudu Allah, ndio kwenye takwa, wapo kwenye kheri, wanasubiria Firdaus. Firdaus ya ganda la ndizi inaitwa hiyo. Mteremko tu. Kujipiga kifua tu, ba ba ba, tayari Firdaus hiyo. Sasa wewe na Katoliki mnakoseana nini? Tushikamane na tauhidi ndugu zangu. Tunaposoma vitabu kama hivi tuendelee kuweka thiqatun ma'a Allah, tuweke thiqa pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tuna Qur'ani, tuna aya nyingi na Qur'ani zinatupa taslia nyingi sana, nyingi sana Qur'an. Yaani ukisoma tu maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, unasikiliza tu hivi, inakupa taslia ya kuwa thabit na kumtegemea Allah pekee. Afara'aytum ma tumnun, afara'aytum ma tumnun a antum takhluqunahu am nahnu al-khaliqun. Afara'aytum ma tumnun, hivi mnayaona yale manii mnayoyadumbukiza kwenye mwili wa mwanamke, mnayaona yale manii?
Kwa ajili ya kumtafuta mtoto mnayaona. Afara'aytum ma tumnun a antum takhluqunahu am nahnu alkhaliqun, hivi nyinyi ndio mnayemuumba mtoto au sisi ndio tunayemuumba? Sikia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, maneno mazuri kabisa. Alkhaliq huwa Allah, anayeumba ni Allah subhanahu, na maumbile anayoyaumba Allah subhanahu wa ta'ala ni maumbile mazuri. Sun'a Allahi allati atqana kulla shay, uumbaji wa Allah ni mzuri kwenye kila kitu. Amekuumba wewe shekhe, amewaumba wale na wale na wale. Ukisikia nguvu ya Allah ya kuumba, tayari umeshakuwa imani na Mola wako subhanahu wa ta'ala. Huyu aliyeniumba, huyu ndio wa kuabudiwa peke yake subhanahu wa ta'ala. Afara'aytum almaa alladhi tashrabun antum anzaltumuhu min almuzni am nahnu almunzilun. Yani Qur'ani ya akhi, kila maneno ni raha, inakuonyesha namna gani unatakikana uwe dhalili kwa Mola wako subhanahu wa ta'ala. Achana na vibwengo, achana na waganga, achana na mawalii wa ubwabwa hawa washirikina waganga, achana nao, wewe mtegemee Mola wako subhanahu wa ta'ala. Maji yanatoka mbinguni haya, hakuna shiwali wala wali ubwabwa hapa anaweza kuyateremsha hayo maji, hayupo. Hata anayepaa angani, anayefanya uwezo wa kupaa angani hawezi kuyateremsha maji katika kutoka mbinguni, ni Allah peke yake. Afara'aytum ma tahrufun a antum tazra'unahu am nahnu zari'un, mnaona mbegu mnazozipanda kwenye ardhi hizi, ninyi ndio mnaoziotesha? Hakuna anayeziotesha isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno ya Allah yamejaa thabati, yamejaa yaqeen, yani mtu anazidi kumzidishia imani ya kumwamini Mola wake kwelikweli. Na mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zangu, sisi tutapata salama zikiwa nyoyo zetu zimefunuliwa hivi, zimejaa tauhid, zimejaa kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Siku hiyo, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin, moyo uliosalimika ni moyo wa tauhid, hautegemei binadamu, hautegemei mti, haumtegemei wali wala sharifu wala nani, unamtegemea Allah peke yake ambaye ni Al-Hayyul Qayyum, ndiye aliyekuwa hai mwenye uwezo wa kusomea kila kitu. Ukitaka ilmu muombe Allah subhanahu, ukitaka ukingo na maradhi muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Tafuta sababu mbili mbili tatu za hapa na pale ambazo ni za halali, lakini wewe mtegemee Mola wako subhanahu wa ta'ala. Unataka riziki muombe Mola wako subhanahu wa ta'ala. Usijikurubishe kwa kiumbe chochote kujidhalilisha, kuona kwamba anaweza kukupokonya riziki yako. Hayupo huyo hata mmoja. Hakuna kiumbe anayeweza kukupokonya riziki yako, huyo hayupo, hayupo. Hata wajikusanye watu trilioni, mabilioni na matrilioni, hawataweza kukuzuia kwenye riziki yako. Wewe mtegemee Mola wako tu. Hii aqida ukifa nayo wewe unasimama mbele ya Allah ukiwa salimini, ukiwa umesalimika kabisa, moyo wako una yaqini na Mola wako subhanahu wa ta'ala. Wallahu tabarak wa ta'ala a'lam. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.